Hello, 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 hello. Ha, ha, ha. Karibu mwanaspoti, wale wazee wa michezo, wale wanaofuatilia soka duniani kokote popote Afrika. Upo nami Mwiluka Simba Finest, kijana fahari wa Katavi. Niko tayari kukupa update mbalimbali za kimichezo zinazojiri nchini Tanzania. Hasa tambua sasa tupo katika kipindi cha usajili. Mambo ni mengi ambayo yanajiri, mambo ni mengi, timu zimechachamaa, hasa hivi vilabu vya Kariakoo, Simba na Young Africans. Tunakumbuka au tunatambua zaidi Simba Sport Club ina magolikipa wake wote, Musa Pinipini Kamara, Yakubu Selemani, magolikipa wote ni magolikipa tegemezi kwenye klabu ya soka ya Simba. Sasa unahisi nini kinafata mitaa ya Msimbazi? Na Simba wameshathibitisha taarifa tayari, wako tayari kutafuta golikipa na wapo mjini tayari kutafuta golikipa ambaye atashika mikoba au mbadala wa Musa Pinipini Kamara na Yakubu Suleiman. Na Simba hawahitajiki kwenda kutafuta golikipa wa kimataifa. That's why Musa Pinipini Kamara ni golikipa wa kigeni. Musa Pinipini Kamara ni golikipa wa kigeni, na katiba au sheria za TFF zinazoendesha soka la Tanzania haiziruhusu klabu yoyote kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Sasa Simba Sport Club hawawezi wakafuta jina la Musa Pinipini Kamara kwenye mfumo, ni kitu ambacho kiko impossible kwa sababu Februari Musa Pinipini Kamara ataanza kutumika mwishoni mwa Februari. Simba wameingia mjini tayari kuwatafuta baadhi ya magolikipa. Golikipa mmoja wapo ni golikipa wa Mtibwa Sugar. Simba wameenda kufanya mazungumzo na golikipa wa Mtibwa Sugar na wako tayari kufikia naye kandarasi ya mwaka mmoja ili aje aiokoe jahazi la mtaa Msimbazi, kwa sababu Simba wanapitia wakati ngumu, ni klabu ambayo inapitia nyakati ngumu sana katika kipindi hichi. So wameona Simba ni vyema waende Mtibwa Sugar, wameenda kugonga hodi, wanamtaka kijana mwenye umri wa miaka 23. So Simba wako serious sana na hii issue, wanahitaji kufikia malengo yao msimu huu kwa namna yoyote, kwa kuruka viunzi, na jambo linalowakuta Simba ndio linapima uimara wa uongozi wao, linapima Simba wana malengo gani na wana viongozi serious kiasi gani, ni kwenye nyakati hizi ngumu wanazopitia viongozi wa Simba. So Simba, aminini viongozi wenu wako serious na wako tayari kutafuta golikipa na wako mjini wanatafuta golikipa. Golikipa wa Mtibwa Sugar ukimuona mitaa Msimbazi sishangae sana, ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Tayari vyanzo vinaeleza vyanzo mbalimbali, golikipa huyo yuko kwenye hatua za mwisho kufikia makubaliano na klabu ya soka ya Simba. Ni golikipa mzuri sana, mwite Mafilimbi. Mafilimbi golikipa anafahamika kwa jina la Mafilimbi, golikipa wa Mtibwa Sugar. Muda wote anaweza kasaini mitaa Msimbazi. Kulikuwa kuna magolikipa wengi wa kigeni wanahusishwa kama Ilonga, lakini Simba wamerudi nyuma. Musa Pini Kamara golikipa ambaye wanamtegemea zaidi, wameamua kuachana kusaka golikipa wa kimataifa, wameingia Mtibwa Sugar wamwamini. Ila mimi nilikuwa na wazo, unaonaje Ali Salim Katolo arejee Msimbazi? Wewe unalifikiriaje hilo? Ali Salim Katolo golikipa ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, alibeba mazito mtaa Msimbazi, ila Simba wanapishana gari kama hivyo. Musa Pinipini Kamara anaumia, Yakubu Suleiman anaumia. Hakika angekuwepo Ali Salim Katolo tusingekuwa tunasikia haya mengi, kwa sababu kijana tayari ana experience kubwa. Je, Simba sione aibu. Musa Pinipini Kamara ameumia, Yakubu Suleiman ameumia, sione aibu kumfuata Ali Salim na kumnyenyekea kijana aje aokoe jahazi.